We kwangu zaidi ya vazi, naomba usiende mbali, ubakie nami. Ninakuhitaji, we kwangu zaidi ya vazi, naomba usiende mbali, ubakie nami. Yeah.
Leza, jeuri yako imekuponza. Pia mapenzi ndio yamekufanya leo ulale hapa, kwani sikutaka kabisa uichafue himaya yangu. Kwa hiyo kapumzike, nikikuhitaji basi nitakufuata.
Madenge,
Naam mzee.
nafikiri hapa inatosha sasa. Huko naweza nikaelekea mwenyewe.
Sawa, mimi tu nikutakie safari njema uendako, uweze kwenda na urudi salama.
Sawa. Lakini kwa sasa wewe nyumbani pale ni kama baba. Nafikiria upo na mama yako pale. Naomba muangalie kwa makini sana. Changamoto yoyote inaweza kutokea uweze kukabiliana naye. Natumaini wewe ni mwanaume pekee uliobakia nyumbani kwa sasa.
Kwenye hilo mzee usijali. Mimi nipo na nitakuwa makini kwa kila jambo.
Sawa. Nakutakia maisha mema.
Ah mzee, safari njema.
Sawa.
Tururu, tururu, tururu. Nipendo na mimi. Tururu, turu. Ah, ah. Tururu, tururu.
Odi. Odi Simba Mwekundu. Odi. Odi. Simba Mwekundu. Simba Mwekundu.
Sogea, usiniogope.
Simba Mwekundu, nilikuwa na shida na wewe kimazungumzo.
Sawa. Kakae.
Mimi mamako nilikuwa na shida.
Shida gani?
Shida yangu inahusu mwanangu Kibibo.
Nakusikiliza mama.
Huu ni mwaka wa pili sasa. Mwanangu Kizibo haoni. Na sijui shida ni nini. Nimekuja kwako nahitaji msaada wako mwanangu.
Ni kweli mama, nilikuwa nikifanya kazi kule mzimuni, lakini kwa sasa nimesimamishwa kwanza kwa muda na kiongozi wetu wa himaya. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi hiyo mama.
Tafadhali mwanangu. Wazazi wako walikuwa na roho nzuri sana. Naamini hata wewe utalisi kutoka kwako. Na kuomba msaidie mwanangu.
Sawa mama, ila nitachokifanya mimi nitakujulisha tu kwamba mwanako ni nani anamfanyia hivi. Zaidi ya hapo sina msaada mwingine.
Nitashukuru kwa hicho kidogo ulichonisaidia.
Sawa mama. Inuka.
Simba Mwekundu, vipi?
Mama, umezaa na mtawa?
Ni kweli, lakini hiyo ni siri. Wanaimaya wote hawafahamu.
Sasa mama, majibu ya maswali yako, mtawa ndo anahusika.
Unamaanisha mkuu wa himaya?
Kwa hiyo mama, ulichokujia kwangu nimeshakuelekeza tayari, unaweza ukaenda.
Sawa, nashukuru.
Nafosi giza lije kuwa nuru, mfungwa na pambana niwe huru, japo mambo ni mengi na kuwaza kipenzi. Vipi ukija kupotea, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakonda.
Nakusikia.
Najua hapo nyuma tumekwazana sana, na sababu ilikuwa ni Sonjo. Nahitaji kujua hatima yangu, maana tulipanga mipango mingi sana mimi na wewe, hasa kuhusu ndoa.
Wazazi wangu wananisumbua sana. Ngogo, unajua nakupenda, lakini naomba unijibu. Mipango ya ndoa bado ipo, haipo? Unanipenda au unipendi?
Mimi hapa sikupendi. Madenge, timu ya kazi, kazi bora ya viwango. Ya Madenge Film tumetoka kushuti na leo ni siku ya mwisho kwenye kushuti kwetu, kwenye kuhitimisha kwetu, japokuwa movie haijafika finali, lakini leo kwenye kushuti kwetu kwa episodi za mwanzo, leo ndio siku ya mwisho, na hii timu unaiona madada wote unawaona hapa familia. Kiongozi ndio kiongozi.
Tupo lele lele.
Sawa.
Jamani, hii ndio timu Madenge Film. Ndio. Tunawaomba sisi vijana wenu na hizo ndo kazi zetu. Kuna Chozi la Upendo, kuna Uchungu wa Mama, zote zinapanda kwenye akaunti zetu. Ingia YouTube pale, andika Madenge Film, utaikuta pale Uchungu wa Mama, Chozi la Upendo. Usikose kusubscribe, ku comment, sawa. Kwa hiyo nyinyi ndio washabiki zetu, nyinyi ndio matajiri zetu, bila nyinyi hatuwezi kuwa sisi. Kwa hiyo tupokeeni, asanteni.
Madenge, timu ya
Kazi, kazi bora.